Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Kiongozi kutoka Wasafi Label. Leo tuna mengi, ukitoa hayo mengi, ila tuna moja kubwa ambalo tumekuja kulileta kwenu kwa ajili ya kufikisha kwenye jamii na wananchi kwa ujumla. Sitaki kuongea mengi. Kwanza kabisa nipende kutoa wanasema shukrani kwa walezi wetu, viongozi wetu BASATA kwa kuweza kutupa ushirikiano na kutuma mwakilishi wao Mama Bona Masenge yuko hapa. Karibu mama. Na tunaenda tukikua. Wasafi Festival safari hii imekuwa kidogo, ila sitaki kuanza kuongea mimi na kumaliza maneno mengi. Kwanza kabisa ningependa nimkaribishe Mkubwa Fella azungumze kwa niaba ya Wasafi Festival, as in bosi wangu, role model wangu na kila kitu. Baada ya hapo, kabla ya kuwakaribisha wadhamini, atazungumza Diamond Platnumz, alafu Diamond atatukaribishia wadhamini wetu. We don't go with the protocol ambazo tumezizoea, sijui hivi hivi, tunakwenda kama tunavyoendaga siku zote. Karibu Mheshimiwa Mkubwa Fella, diwani wa kata ya Kilungule.
Asalamu alaykum. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Habari za saa hizi?
Wanashauri uende kwenye podium ili waandishi wapate picha nzuri.
Niseme humu, niseme pembeni?
Hiyo hiyo hawajakupima lakini unaona.
Sawa. Asalamu alaykum. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Said Fella, almaarufu naitwa Mkubwa Fella, vile vile ni mheshimiwa diwani wa kata ya Kilungule. Kikubwa kwanza tunashukuru ujio wenu waandishi wa habari. Tunashukuru makampuni yaliyojitokeza kusapoti hii harakati yetu. Tukizungumzia tamasha la Wasafi Festival, tulianza 2016. 2016 kwa sababu tulikuwa tunaanza sisi wenyewe, nadhani tulifanya mikoa miwili. Mikoa miwili hiyo ilikuwa Iringa na Dar es Salaam. 2017 tulikwama kidogo kwa sababu tulikuwa tumeona zile changamoto tulizozipata 2016, tukasema tujipangeni. Kweli tukajipanga. Mwaka jana na Mungu akaleta shani yake kidogo, tukafanya mikoa kadhaa. Dar es Salaam vivyo hatukufanya kwa sababu tulipata tena changamoto. Lakini mwaka huu Mwenyezi Mungu atujalia tena. Lakini bado tunaomba dua zenu kwamba leo tunatangaza tulifanikishe na tulimalize kwa usalama na amani. Mwaka huu tumefikiria kufanya mikoa, yani inawezekana ikawa 8 au kuendelea. Itategemea na kila tutapoenda na wadhamini watavyoongeza nguvu. Nia yetu tunavyosema hii ni yetu sote, ile kauli mbiu yetu ya kampuni yetu, maana yetu kwamba kila mkoa, kila Tanzania, wa Tanzania wapate furaha tunayopeleka mikoani, wapate furaha wanaiona Dar es Salaam, wapate furaha wanaiona kwenye TV yetu, wapate furaha wanaiona kwenye redio yetu, wanaosikia kwenye redio yetu. Kwa hiyo la msingi kwanza tunawapongeza wadhamini hawa tuliokuwa nao leo. Lakini vile vile tunashukuru walezi wetu BASATA, kwa sababu BASATA tunapokosea wanatuonya, tunapopatia wanatuambia asanteni. Kwa hiyo tuna furaha na vile vile tunasema wasituchoke, kwa sababu sisi kila siku tunakwenda na nia yetu kuleta burudani Tanzania na iendelee kudumu. Tuliamua kuungana ili mradi tusaidie vijana, na Mheshimiwa Rais sasa hivi anaonyesha kwamba yeye anatuamini sana vijana. Lakini vile vile mimi naona leo itakuwa kama salamu kwa Mheshimiwa Rais kidogo, tumwambie vijana anaowapa mamlaka hususan kwenye makampuni makubwa hawatusapoti harakati zetu. Kuna makampuni wanakuwa wanawekwa mameneja vijana, lakini ukiwaambia jamani tusapoti, maanake sisi tumeamua kusapoti vijana, Mheshimiwa Rais anataka vijana tusaidiane, lakini kuna baadhi nadhani Bado hawajamuelewa Mheshimiwa Rais kwa nini kawapa nafasi. Kwa hiyo ndugu waandishi, hili nao mlibebe. Kwa sababu mimi mwanasiasa naweza nikaongea sana. Naomba nirudishe maiki kwa msemaji, lakini hili lilokuwa nalosema la makampuni, vijana waliopewa mamlaka na Mheshimiwa Rais, imefika wakati sasa wa support movement za vijana. Asante.